Habari za asubuhi, habari za asubuhi Tanzania, habari za asubuhi wanayanga wenzangu popote mlipo. Nimeamua kidogo nizungumze na wanayanga very serious, na sikuona kama natakiwa nikae kimya katika jambo serious iliyopo mbele yetu. Nafurahi hamasa inayoendelea kwenye social media kuelekea mechi yetu dhidi ya Al-Merrikh ambayo itapigwa kule jijini Kigali, mechi ya kwanza tarehe 16 mwezi huu wa 9. Halafu tutakuja kurejeana nao mwishoni mwa mwezi pale Dar es Salaam. Sasa tumeset agenda kama wanayanga, kama wananchi, na imekwenda kweli. Ajenda tuliyoiseti ni kuweka vidosho vya Kinyarwanda kwenye kama ndio jambo mahsus. It's fine. Sina shida na hilo, sina shida hata kidogo. Lakini tusifanye sasa ni kitu priority tunachoenda kukifuata Rwanda. Unajua mentality za watu zinakuwa fixed au zinatengenezwa na tunachokizungumza na tunachokiimba. Inatosha. Tushakiimba sana, tushaeleza ubora wa wanawake wa Rwanda, tushakoga sana, lakini agenda yetu mahsus, zimebaki siku 10, iwe kushinda mchezo huo, iwe kufuzu kwenda group stage. Yanga ni kubwa sana. Kuanza kufanya vidosho vya kitusi ni ajenda itaingia kwa washabiki kama ambavyo ishaingia, itakwenda itahama mpaka kwa wachezaji. Wachezaji wetu wote wanatumia social media, wote. Hawa nao ni binadamu, watakuwa na hiyo akili, tukimaliza mechi usiku tutaenda zetu mahali chukua vidosho vya kitusi. Na wajua mimi wachezaji wetu wa Kiafrika, na wajua wachezaji tulio nao, nazijua akili zao wote pale. Nao sasa wanaanza kufikiria vidosho vya kitusi badala ya kufikiria mchezo muhimu kabisa kwa Young Africans. Itakuwa ni aibu, itakuwa embarrassed, yani tutakuwa embarrassed wote iwapo tutashindwa kufuzu kwenda group stage. Tutakuwa tumefuzu kwa vidosho vya kitusi. Sidhani kama sasa inafaa kuendelea na hiyo ajenda. Naombeni sana wananchi, naombeni popote pale ulipo mwana Yanga, achana na mambo ya vidosho, rudisha hiyo akili sasa. Tushapelekea sana maneno, tushatuma sana picha zao, video zao, ubora wa wanawake wa kitusi, lakini sasa enough is enough. Tumebaki 10 days, let's focus na mechi please guys. Tuwe serious katika vitu serious kweli. Yaani ile seriousness ionyeshe kwenye body language yetu, matamshi yetu, maandishi yetu, midomo yetu, matendo yetu. Kila mwana Yanga ajue hii ni do or die game. Lazima tufuzu. Sasa focus ikiwa vidosho, Mungu atakupa hilo hilo. Ndio inavyokuwa. Wallahi nakwambieni, I have experience. Sizungumzi kitu kwa sababu tunazungumza na experience, na mnajua wote uzoefu wangu katika mambo haya. Utakachokizungumza sana, utakachokiimba sana, utakachokisimamia sana na kukisema sana, basi utapewa hilo hilo. Ndio. Hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema innamal a'malu binniyat, ile ni vile vile anasema kama wewe umetoka zako Maka, Mtume Mwenyezi Mungu kuja kufuata dini ya Mwenyezi Mungu na kufuata ibada na kufuata Uislamu na kufuata nini, utapata Madina hapa. Lakini kama umekuja Madina, sababu Madina kwa wanawake wazuri, kama umekuja kufuata wanawake hapa, utapata. Utapata. Sasa wako watu wakati Mtume anahama Maka kuna Madina, badala ya kufikiria dini ya Mwenyezi Mungu na kwenda kumfuata Mtume kuhama, wakafata vidosho vya kimadina. Sasa na sisi Rwanda hatwendi kufuata vidosho, tunatakiwa tukafate ushindi. Ondoeni hizi dhana hizi ndugu zangu, ondoeni hizi, ishatosha, mshawaposti sana.
Sitegemei tena kuona watu wanakaa wanahangaika na vidosho vya Kinyarwanda. Acheni kabisa. Nazungumza kama kaka mkubwa mwenye experience kubwa na ninayejua mambo makubwa katika vitu vikubwa. Lazima nizungumze kaka mkubwa, na nikizungumza mimi maana yake ni kama askofu mkuu wa Duomo akiwa anatoa misa pale hapa Milani, hatakiwi tena kubishiwa. Kazi ya wananchi ni kusema amen. Hivi shekhe akisoma dua au akiomba jambo msikitini mnabishana? Au askofu wa Duomo au mchungaji wa kanisa fulani, naitikia tu amen au amin. Sasa itikieni wananchi amin. Twendeni sasa tu focus na mechi. Vidosho vya Kinyarwanda vipo, na sio kwamba wote wazuri Wanyarwanda, kuna Wanyarwanda wabaya kama visigino vya muuza mkaa. Kwa hiyo acheni hizo porojo sasa hivi. Let's focus na mechi guys, okay? Kila la kheri wananchi. Mungu ibariki Young Africans, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Amen.